Tumeumizwa kutosha. Hakuna tena kukenuliana meno. Hakuna tena kukenuliana. Anayetaka akaripoti na akaripoti. Lissu amesema hivi, hakuna tena kukenuliana meno. Anayeleta mchezo dawa ya wiboga. Anayeleta mchezo dawa ya nani? Ya wiboga. Na msalimieni huko aliko tufundisha, ametufundisha pamoja na kwamba ameenda CCM, Mungu anajua, ametufundisha namna ya kudili na wezi.
Tulishampa dawa.
Sawa sawa. Tutashinda uchaguzi. Tukishinda uchaguzi huu, tuanze kujipanga kwa mapambano yanayokuja. Sasa sikilizeni. Sasa kama hatutaki fujo za aina hii mwaka ujao, kama hatutaki huu mchezo wa Samia mwaka ujao, tukimaliza uchaguzi huu, mapambano yawe katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi. Nikija mara nyingine Tarime, nataka tuandamane kama tulivyoandamana leo. Tuandamane leo kama tulivyoandamana leo. Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, ili tusichezewe kama ambavyo tumechezewa wiki hii iliyopita, ili tusichezewe kama tulivyochezewa 2020, ili tusichezewe kama ambavyo wametuchezea miaka yote. Tujipange, tupambane, tuwe na mfumo huru wa uchaguzi, tuwe na katiba mpya, na tuombe kila mtu mwenye nia njema na nchi hii, awe wa Chadema sio wa Chadema, awe wa dini yoyote, mwenye nia njema na nchi hii, baada ya uchaguzi huu tuingie barabarani kudai katiba mpya. Samia hana tofauti na Magufuli, tofauti ni jinsia tu. Tofauti ni jinsia tu. Tofauti ni jinsia tu. Unaelewana? Na tofauti, Magufuli alikuwa wa Chato, huyu mama ni Kizimkazi Zanzibar. Kwenye mambo mengine yote wako vile vile. Kama ni kuua, anaua kama alivyokuwa anaua Magufuli. Anateka kama alivyokuwa anateka Magufuli. Anaharibu kama alivyokuwa anaharibu Magufuli. Anahonga kila mtu. Anahonga watu kwa hela ya wizi, kwa hela ya bandari zetu, kwa hela ya misitu yetu. Ameuza hekta milioni 9,900,000 za misitu ya nchi hii kwa Waarabu. Ameuza bandari zote za nchi hii kwa Waarabu. Anafukuza watu kwenye maeneo yao Umasaini na hapa kule Muriba kukoje? Kule Nyanungu kukoje? Watu sio tu wanafukuzwa, wanauawa vile vile. Ana tofauti gani na Magufuli zaidi ya jinsia yake? Na anahonga, na anahonga kweli kweli. Simeona askofu kapigwa milioni 150, siku mbili anasema mama apewe mitano. Hiyo si milioni 150 inafanya kazi? Ni uongo. Anahonga maaskofu wetu, anahonga makanisani. Hizo hela amezitoa wapi? Amezitoa wapi? Kwa mshahara wake? Kwa mshahara wake? Mbona Nyerere hakuwa anahonga? Mbona Mwinyi alikuwa hahongi?
Hapo sasa.
Mbona Mkapa alikuwa hahongi makanisa? Na alikuwa Mkatoliki kama mimi. Mbona Kikwete alikuwa hahongi maaskofu? Hata Magufuli hakuwa anahonga maaskofu. Huyu mama anatoa wapi hii hela? Kila kanisa anapeleka milioni 100. Alafu siku mbili unasikia baba askofu anasema, huyu mama anahitaji mitano. Anahitaji mitano kwa sababu umechukua vipande 30 vya fedha. Huna tofauti na yule. Mnanielewa? Na tuwaambie maaskofu wetu, pesa.
Maaskofu wa Kenya walipewa hongo na Ruto, wamezirudisha zote. Baraza la Maaskofu Katoliki wa Kenya wamesema sisi hatuwezi tukashika pesa ya wizi. Tunataka maaskofu wetu mjitokeze, mrudishe hiyo hela ya laana. Kwa askofu wa Kwa hiyo nilikuwa nasema tunahitaji kila mwenye nia njema na nchi hii aungane na hili jeshi, tudai katiba mpya, tudai nchi bora zaidi, tudai nchi ya haki, tudai nchi ambayo utajiri wake utasaidia hawa watoto hao, tudai nchi ambayo utajiri wake utatusomeshea watoto wetu, tudai nchi ambayo utajiri wake utatutunzia wazee wetu, babu zetu na bibi zetu. Tudai nchi ambayo ukipata shida unapata msaada. Kumbukeni juzi imetokea maafa Dar es Salaam. Imetokea maafa Dar es Salaam. Ghorofa limeanguka. Kila mtu anasema kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Tunaanza kumlaumu Mungu. Hakuna anayeuliza hivi lilijengwaje? Hivi lilijengwaje? Lilijengwa kwa kiwango? Hakuna anayeuliza hivi. Wote wako bize kumlaumu Mungu. Hakuna anayeuliza hivi, inakuwaje nchi inayonunulia kila waziri gari ya shilingi milioni 500 haina vifaa vya kuokolea vya shilingi milioni 10? Hakuna anayeuliza. Kila mkurugenzi wa halmashauri anatembea na gari ya milioni 500. Ikitokea balaa kama la juzi Kariakoo, hakuna excavator. Watu wanafukua yale na mikono yao. Inakuaje? Inakuaje nchi ambayo watu wa serikali wana pesa kuliko wafanyabiashara? Watu wa serikali wana pesa kuliko wenye viwanda. Watu wa serikali wana pesa kuliko wenye biashara kubwa kubwa. Hizo pesa wamezitoa wapi kama sio za wizi? Watu wa serikali, mawaziri, wakurugenzi wa idara za serikali wananunua nyumba Dar es Salaam Oysterbay za bilioni 3. Za bilioni 3. Wanazitoa wapi? Kwa biashara gani? Kwa mishahara gani? Tuanze wiki ijayo. Tuanze wiki, tuwamalize, tukate miguu huku chini.
Polisi watuachie mechi.
Tukate miguu wapi? Kata miguu yote chini. Wasipate mjumbe wa mtaa, wasipate mwenyekiti wa mtaa, wasipate mwenyekiti wa kitongoji, wasipate mwenyekiti wa kijiji, wasipate mjumbe. Kata chini, kata miguu. Ili mwaka ujao hawana miguu chini, hawatatuweza. Hawatatuweza. Na ninarudia tena, tukimaliza wiki ijayo, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi. Tusiende tena kwenye uchaguzi na watu wa aina hii. Tusiende tena kwenye uchaguzi na watu wanaoangua wagombea kwa mamia, kwa maelfu. Tusiende tena kwenye uchaguzi tukiishi kwa matumaini kama wagonjwa wa ugonjwa fulani. Twende tukiwa na uhakika kwamba tukipiga kura zitahesabiwa sawasawa na matokeo yatatangazwa sawasawa. Na hiyo ni kazi ya katiba mpya, ni kazi ya tume huru ya uchaguzi, ni kazi Tusiende tena kwenye uchaguzi wa namna hiyo. Na ili tusiende tena kwenye uchaguzi wa aina hiyo, katiba mpya, tume huru, sheria mpya za uchaguzi. Na hiyo inahitaji tuache kukenuliana meno na huyu mama. Tumepoteza muda sana. Tumepoteza muda sana kukenuliana naye meno. Tumepoteza muda sana. Tusikubali, hatuna muda tena wa kupoteza. Kwa hiyo baada ya wiki ijayo tuko barabarani kukabiliana naye. Tarime kama kawaida yenu mtaongoza kama ambavyo mnaongoza miaka yote. Sasa mimi nimemaliza. Sasa kabla sijaondoka hapa, nimekuja jana nimewaambieni kutoka Singida, kutoka Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki, kutoka kwetu. Nimekuja na mzee wangu wote mwanancho, wenda wapi? Ameenda wapi? Wanasema ametoka kidogo. Anakuja? Ngoja aje bwana. Huyu mzee amekuja kote toka Singida, anataka kuwasalimia. Sawa sawa. Sasa wakati tunamsubiri, naomba wagombea wetu wote wa mitaa na wajumbe waje hapa mbele tuwaone wote wa mitaa wote pamoja na wajumbe. Naomba mje, najua mko wengi, njoni tu. Wademo. Wademo nacho. Anjo jere na wako wako. Asante. Sasa mnanisikia? Huyu ni mzee wetu, mzee wa chama wa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Jana nimemwambia mzee, twende ukasalimie kwa wakwe zangu. Twende ukasalimie wakwe zangu. Mie wazazi wenzako. Nimekuja naye, naomba ajitambulishe na awasalimie, awape salamu za kutoka Singida Mashariki. Karibu Odem.
Salamu alaikum. Yesu asifiwe. Asanteni sana. Habari za huku? Hamjambo kabisa. Vipi maendeleo ya uchaguzi? Tutafanikiwa au hapana? Anayesema hapana nimuone. Peoples. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Singida Mashariki. Kwa hiyo huyu ni kijana wangu. Nyinyi mnasema shemeji yenu, wengine mkwe wao. Sasa na mimi kwetu sio watu tunasema wakuu. Sasa wakuu yuko wapi? Nataka nimuone tusalimiane mzee kama mimi.
Anasema wazee kama yeye wajitokeze wasalimie. Huyu hapa.
Asante sana. Mwingine huyu hapa. Karibu, karibu Singida. Singida Mashariki. Usifanye makosa. Mimi kwangu naona nafasi nzuri tu. Nimeendelea vizuri mimi. Kama mtafanya kama kwetu itakuwa bora zaidi. Jina langu mimi ni Jumanne Mwiko kwa Ghania. Jumanne Mwiko kwa Ghania. Kwa hiyo ni mcha. Ni.
Nyie ukitaka kumaliza maneno wewe mwite Wodimo.
Asante Tarime, asante sana, mbarikiwe sana. Mimi nawatakieni uchaguzi wenye heri, na tuwatakieni uchaguzi wenye ushindi. Ninajua mtashinda. Ninajua hao watakaojaribu kuwachezea mtawapa.